Video hii imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii. Inaonyesha makombora ya balistiki ya Iran yakirusha cluster bomb au bomu za kugawanyika angani juu ya eneo la kati la Israeli. Kulingana na ripoti za vyombo vya habari kama CNN na Times of Israel leo Machi 23, 2026, footage inaonyesha submission ama bomu dogo ndogo ndogo zikitulia na kulipuka katika maeneo tofauti, wakati ulinzi wa anga wa Israeli kama Iron Dome na Arrow unajaribu kuwazuia makombora hayo. Video ambayo imechapishwa na maafisa wa polisi wa Israel na mitandao ya kimataifa inaonyesha flashes na vipande vinavyoanguka angani usiku na baadhi ya submissions zikigonga ardhi katika eneo la Tel Aviv na jirani. IDF inasema makombora haya yalitumia warhead za cluster ambazo zinaweza kueneza madhara kwa eneo kubwa na kuwa hatari kwa raia hata baada ya kuzuiliwa kwa makombora makuu. Ripoti zinasema mashambulizi haya yamesababisha majeruhi machache na uharibifu wa majengo, lakini hakuna vifo vingi vilivyoripotiwa katika wimbi hili ambalo ni maalum. Kauli hii inakuja katika wiki ya nne ya vita vya pamoja vya Marekani na Israeli dhidi ya Iran vilivyoanza Februari 28, 2026, ambapo Iran imerusha makombora mengi kama kisasi kwa mashambulizi ya Marekani pamoja na Israeli dhidi ya viongozi na miundombinu yake. Upande wa Iran unasema mashambulizi yanalenga maeneo ya kijeshi tu na wameahidi kuendelea hivyo mpaka adui atambue kosa lake. Hata hivyo, matumizi ya cluster ama mabomu ambayo yanaweza kugawanyika yanaweza kuwa na athari kubwa kwa raia na inaweza kuwa ukiukwaji wa sheria za kimataifa kulingana na baadhi ya wataalamu. Na bei ya mafuta inazidi kupanda kila itwapo leo.